My beautiful viewer, karibu sana kwa show yetu, show Mtaani, hali inavyofanyika ama jinsi watu wanavyoishi maisha yao kule mjini. Wanasema Nairobi mji wa mawe, mji wa mawe,
Mji wa mawe bana.
Stones.
Ni Kenya mzima tu, si Nairobi peke yake.
Lakini wengi wanasemanga Nairobi ndio kwenyewe mji wa mawe. Have you ever had an experience in Nairobi, like surviving in Nairobi, on Nairobi streets?
Buda. Nairobi si mchezo bwana. Nairobi si mchezo, na mimi na advice wa Kenya, kama jiji imekukataa, wachana nayo, Rudi nyumbani, kuja ulime, kuja ufanye hiyo biz yenye unang'ang'ana nao Nairobi na I go through, unaweza ifanya huku huku Ocha na ipika.
Rudi nyumbani.
Yeah. Because mi Nairobi nilikaa, nilihangaika sana, but the moment nilirudi nyumbani nikagundua kumbe nyota yangu iko huku mashinani.
Nyota iko mjini.
Nyota yangu kumbe iko huku mashinani.
So, ukisema uling'ang'ana Nairobi unamaanisha nini? Manake kuna vitu mingi Nairobi, kuna wale wasee wenye wanaishi kwa street na wanasemanga wanang'ang'ana Nairobi, lakini kuna wasee wenye wanaishi at least uko na kanyumba mahali unaishi. Story sio mbaya sana. Sasa wewe ukisema uling'ang'ana Nairobi, how was life?
Unasikianga mtu akisema homeless, kuwa homeless, that thing is very painful.
Sasa hiyo ni kuwa ulikuwa street child ama aje?
Sasa mimi sikuwa street child. Mimi nilikuwa tu homeless. Mimi niliingia Nairobi 2018, na kuingia kwangu Nairobi, niliingia Nairobi in emergency. Mimi nilikuwa nafanya bodaboda huko nyumbani. Sasa hiyo bodaboda yangu, najua huko nyumbani bodaboda tunaendesha freestyle, kinyasa, vest, nini, slippers, hakuna ile safety gear yenye inatakikana. So kwa bahati mbaya nikafanya ajali huko nyumbani. Kufanya ajali, nilikuwa nimevaa kinyasa na vest na slippers, na ilikuwa hiyo msimu, kama mnakumbuka, Matiang'i alikuwa Minister of Transport na alikuwa ameweka sheria kali sana. Sasa mimi nikasema mimi nikishikwa na nimevaa kinyasa na slippers na vest, Matiang'i atanimeza.
Na vest.
Mimi ndio huyo nikaingia exile. Nilikuwa natafutwa kwa sababu nilifanya ajali na nikatoroka. Sasa ile kutafutwa, watu wanakuja nyumbani usiku, mapolisi wananiwinda kama criminal. Mimi nikapigia rafiki yangu fulani Nairobi, best yangu tulisoma naye, akanikaribisha, akaniambia kuja. Alikuwa jamaa roho safi sana. Mahali pa kwanza mimi kuingia Nairobi ni mtaa inaitwa Kabiria. Kabiria nilikuwa naishi mahali inaitwa Adonai. Hapo Adonai nilikaa around mwezi moja, tulikuwa na huyo best yangu. Sasa huyo best yangu nilipata akiwa jobless, lakini baada ya kukaa naye that 2 weeks akaitiwa kazi Tao. Sasa kuitiwa kazi Tao ikabidi sasa kutoka familia yake ilikuwa inakaa Dandora, so ikabidi sasa yeye kutoka Kabiria mpaka Tao ni mbali, ina take time, tena fare iko juu, lakini Dandora ni karibu. Unaona, sasa akaniambia mimi nitashift kwa mother Dandora, wewe utabaki hapo. So jamaa kaniacha Kabiria nikiwa na only 2 weeks in the city. Kitu tu aliniacha nao ni mabeshte zake. Vile nilienda akanitembeza kwa mabeshte zake, akaniambia huyu ni beshte yangu fulani fulani. So hao mabeshte zake wenye aliniachia ndo walikuwa wananiokolea. Nikajaribu kuenda mjengo ikanishinda. Nikajaribu kufanya vibarua zikanishinda. Bahati mzuri akaniconnect kazi Kawangware soko mjinga. Nikaandikwa kazi na jamaa fulani, mzee fulani anaitwa Baraka. Nilikuwa namuuzia viatu. Kumuuzia viatu nilikuwa nauza vizuri sana. Huyo Baraka alikuwa ananipenda sana. Mimi nilikuwa na ile kipawa ya kuongea na watu customer vizuri. Sasa ikanipea kiburi ati mimi najua biashara. Na unajua hapo nilifanya tu only one month. Nikapata kiburi ati mimi pia naweza fanya biashara ya. Nikaongea na huyu jamaa, huyu jamaa kaniambia kuja nikufungulie bizi yako huku. Nikashift nikaenda Dandora, akanifungulia biashara place inaitwa Umoja, Umoja 3. Kanichukulia kastoli nikaanza kuuza nguo za mtumba hapo. Bwana, hizo nguo nilikuwa nakaa wiki mbili hata mwezi sijauza bwana.
Haujauza.
Sijauza hata kitu. Sasa nikakuja nikawa msoto. Sasa ile huko unajua alikuwa na marupurupu, kiatu ya 100 unauza 120 unapata ka 20. Sasa huko nimekauka kabisa. Unaona? So huyu rafiki yangu mama yake alikuwa anafanya kazi, sister yake alikuwa anafanya kazi, yeye pia alikuwa na kazi.
So ikafika mahali mama yake akasimamishwa kazi, sister yake akasimamishwa kazi. Sasa ikabidi tu yeye peke yake ndio ako na kazi na analipa rent, inafaa alipe rent yetu 3500, inafaa alipie mama yake rent 7000. Sasa yote ni 10,000 na mshahara yake ya mwezi ilikuwa 12,000, hajaweka transport ya kwenda tao, unaona?
10,000. Hajaweka transport.
Sasa ikabidi sisi wote tuache sisi tuhame kwa hii nyumba yetu, tuende wote tujifinyilie kwa ile nyumba ya madhe, family house.
Family house.
Kwa hiyo nyumba tulikuwa karibu watu nane, ndume sita na wasichana wawili ama wanawake wawili. Huyo ni mama na msichana wake. So mama na msichana wake walikuwa wanalala bedroom, ilikuwa two rooms, double room. Hata sisi wanaume tulikuwa tunafinyana huku huku,
Hiyo inakaa kama sitting room sasa.
sitting room.
Na jikoni.
Ilikuwa tu sitting room, ilikuwa tu room mbili tu hivyo simple, haina ati choo nini, room mbili tu. Sisi wote tunajazana sitting room huku, unaona. Na hiyo sitting room kulikuwa na kiti moja ilikuwa na kunguni sana. Sasa hiyo ndio mimi nikaachiwa lala hapo. Sasa unajua mimi au wengine wote ni family members, mimi ndo outsider. Sasa mimi nilikuwa nalala kwa hiyo kiti ya kunguni, lakini kulingana na vile maisha ilikuwa inanichapa, hata sikuwa nasikia hiyo kunguni kama inaniuma. Sasa unajua tu kuwa kwa nyumba moja, watu ni family members wote wanaitana uncle, cousin, mtoto wa dadangu, alafu wewe ndo outsider tu peke yake, ati wewe ni wewe ndio, ati wewe ni rafiki ya kijana wa hiyo nyumba, rafiki tu, unaona.
Una feel odd one out.
So huwa unasikia ni kama unaona ile kale kama dharau nini. So kama dharau kakaanza pale kidogo, kuna msichana alikuwa hapa kanaanza madharau nini, kuongeleshana vibaya. So mi nikachoka kukaa hapo. Na vile nilienda Dandora, nilikuwa nimepatana na marafiki zangu fulani, tulikuwa na group ilikuwa inaitwa A2J, Addicted to Jesus. Ilikuwa a religious organization. So mi nikaenda nikaongea na mmoja jamaa wangu hapo A2J, nikamwambia bwana, mi unaweza ni host kidogo, mimi huko hiyo maisha imenishinda huko. Alafu najua pale tulikuwa ndume nane, alafu ugali ilikuwa inapimwa vikombe nne, vikombe nne,
Kila wanaume wawili kikombe moja moja.
kombe moja moja.
Wanasema Nairobi chakula kupatikana si rahisi.
Na hiyo ugali inapikwa na sukuma, kwa sababu ya vile life ilikuwa imetuchapa, sukuma ya tena na ugali kila siku Januari mpaka vile mashida iliisha. Sasa hiyo ugali ilikuwa ikiwekwa kwa meza, inakuwa ile Wakikuyu wanasemanga the megano mauano. Wanaume kwanza, wanawake wawili walikuwa wanakatiwa yao kwanza.
Wakae kando sababu hii race hawatawezana.
Sasa ndume mnaachiwa sasa mpamba. Sasa ile ugali ilikuwanga one touch. Pa pa pa. Kila mtu anachapa fist fist. Sasa
Kwanza kwa sahani yake ya mboga
ukubwa ya mkono
ndio inakuweza. Mdogo kama mkono kadogo kama kaka kangu sina kitu.
hauwezi. Sasa unapanua vidole yote namna hii. Alafu nyinyi wote ni Waluhya, hakuna Mkikuyu hapo, kila mtu ako na experience ya kumega ugali. Sasa tukakaa hapo, mimi hiyo maisha ikanishinda, nikaongea na beshte yangu akani host kwake, nikakaa hapo kwake karibu 2 months. Sasa yeye naye kumbe alienda alikuanga amepea kamsichana mimba. Ile ilifika season ya kale kamsichana kuzaa, akamwambia mimi nakuja kuzalia kwako. Ikabidi sasa
Homeless tena.
ikabidi sasa tujikate. Now this is the first time I'm being homeless in Nairobi.
Homeless.
Ikabidi tujikate. Sasa hii kujikata, hii kujitoa sasa, ikabidi sasa siwezi rudi huko. Unaona? Huko ni kama nilichoma. Sasa nitaenda wapi? Ndio nikaanza sasa kulala kwa vibanda sasa. Nikalala kwa vibanda, nikalala kwa vibanda, nikaongea na beshte yangu Dandora, Dandora, Dandora phase 1, ina hiyo area ya Baraka Estate.
Vibanda wapi specifically? Dandora.
Hapo reli nimelala sana. Hapo reli Dandora nimelala sana. Hizo vibanda ziko hapo Total. Nimelala sana na hiyo njia ya kwenda Umoja, hizo vibanda zimepangana hapo.
Hiyo ni mwaka gani hiyo?
Hapo sasa tumeingia 2019.
2019.
2019. Nimelala sana kwa hizo vibanda sana. Yaani nilala hapo sasa mpaka nikasikia tu sasa niko comfortable.
Niko tu sawa.
Wewe uko tu na home. Ukienda kufanya mambo yako ukirudi unajua tu niko na safe place ya kwenda kulala, sina noma. Bora umepata chakula.
Bora tu nimepata chakula. Na chakula tena kupata ilikuwanga noma. Sasa nikaongeanga na beshte yangu fulani anaitwa Gigi, alikuwa anaitwa Gigi. Gigi alikuwa anafanya kazi Gikomba. Alikuwa ananiambia mimi na hustle Gikomba. Sasa hatukujua ni hustle gani. Unaona? So nikaenda nikamwambia bwana, si niko kwa Gikomba, hata mimi nikuje nifanye nini?
Nipige hustle.
Nipige hustle. Jamaa kaniangalia, nikaona ameniangalia kutoka kichwa mpaka kwa mguu, akaniambia buda, wewe uwezani na hustle ya Gikomba. Nikamwambia aje bwana, mimi naweza. Jamaa akacheka tu akaniambia wewe achana naye, uwezi. Unaona? Nikaendeleanga kumpush kila siku kila siku, jamaa amekataa. Akaniambia buda, mimi sitaki kuenda Gikomba, fanya nini? Uumie. Sasa mimi sikujua ni kazi gani hii yenye itaniumiza. Lakini sasa unajua ile shida, kama uko na shida, unataka do. Mimi nikampush tu, jamaa akakataa. Sasa mimi siku moja mimi nikaamua tu mimi nitatoka Dandora phase 1 Hadi Gikomba mguu.
Hadi Gikomba.
Unaona? Mimi nikaamka tu asubuhi. Nikaanza tu kutembea, mimi ndio huyo Dandora. Nikaingia Raunda, mimi ndio huyo Mathare, Huruma, nikafika Eastleigh, nikaingia mpaka Gikomba. Nikafika masaa 7 hivi. Sasa kufika hapo Gikomba, nikaingia na hiyo hapo tu main entrance ya Gikomba, nikafika mahali kuna njia inaenda hivi na ingine huku. Sasa nikashindwa nitaenda wapi. Nikakumbuka huyu jamaa niambia anafanyanga sekta ya viatu. So nikaangalia huku nguo ndio zimepanga. Huku ni viatu zimepanga. Nikasema nitaenda na huku kwa viatu. Nikaenda tu nikapata jamaa amekaa mahali, nikamwambia bwana natafuta mse fulani. Tafuta mtu anaitwa Jiji. Akaniambia Jiji, kaa tu hapa atakaa mwenyewe. Nikakaa akuji. Sasa jamaa mmoja akaenda kunitafutia akaniitia. Akasema, "Eh, buda umefika. Kumbe uko serious. Kumbe ulikuwa serious unataka hustle. Kuja nikuonyeshe hustle." Mimi sijui ni hustle gani. Nikaambiwa hustle iko hapa ni ya kubeba viatu, hizi bales za viatu. So unaenda kwa store fulani mahali wanauzia bales penye sasa hawa Kwa wholesale penye maretailer wanakuja wanachukua.
Wholesale.
So mtu akinunua bale moja unambebea unampelekea penye anafanya penye anauzia. So una hiyo bale moja inabebwa na 20 bob. Unaona? So ukibeba bale mbili hiyo ni 40. Na ukiwa mgeni uruhusiwi kubeba zaidi ya mbili. Sababu kubeba zaidi ya mbili utatapika damu hapo, utaanguka hapo utapike damu huko. Sasa unaenda ukizoea, kwanza wanaanza na moja, mbili, tatu. Sasa mimi kunitoa, waliniambia wanataka kunitoa uvajo. Wakanipea beli mbili za raba. Na raba si ni mzito.
At the same time.
At the same time. Unajua hizi viatu za kawaida ni around 30 to 40 kg. Lakini raba beli moja ni around 50 kg. Beli moja.
So ulibeba 100 kg.
Nilibeba 100 kg for the first time. Hata sikufika. Nilijaribu unajua ile kujikaza kisabuni, alafu mimi nilikuwanga na ile mwili ya utoto ile. Unaona ile mwili ya kufura mashavu, kufura matako na wewe ni mwanaume. Unajua ni mwili ya utoto ile. Kumbe jamaa ameniekelea tu makusudi bwana. Wanaangalia tu nang'ang'ana, nang'ang'ana hata sikufika hapo nikaanguka nayo pa.
Uone kama utaenda. Wakakucheka.
Jamaa akanicheka bwana. Anyway, nikapeleka moja nikarudi ingine. Sasa walinicheka ndo akaniambia peleka moja moja. Ndio nikarudi ingine ndio nikapata ka 40 bob. Au ka 40 bob ndio nikateremka nayo nyumbani, nikaenda kwa hoteli nikakatiwa chapo ngapi? Mbili na supu.
Mbili na supu.
Hapo ni Dandora phase 2.
Choma, chapo choma.
Chapo choma. Hiyo nikakuwa nimehesabu saa, nikakula, nikaenda kwa kibandaski yangu, nikajiekelea.
Kalala.
Sasa niliambiwa Gikomba saa ya kufika ni saa ngapi? Saa 10. Ukichelewa sana saa 11. Juu saa 12 viatu zinakuanga zimetandikwa, soko iko active. Watu wa kutoka sehemu mbalimbali wameanza kuja kuchukua viatu wakienda. Sasa mimi nikashangaa, sasa hii saa 10 nitatoka aje? Nikaamka saa 9. Nikaanza kutembea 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 kutoka kibandaski yenye nilikuwa nimelala kufika hapo Dandora Total, lori ingine ikakuja. Sasa mimi nikasema mimi hii lori mimi nadandia. Mimi nimedandia malori sana Nairobi. Nikadandia hiyo lori. Hiyo lori ndio hiyo ikawasha washa. Unajua sasa hapa kuanzia Total mpaka Raunda kuna bumps bumps, so ina slow down. Wacha hiyo lori ifike Raunda.
Inyoroshe kunyorosha tao.
Sitao. Lori fika. Na nimejishikilia hapa juu.
Na wase wa lori wenye wanaendesha wanajua kuna mtu ameshikilia.
Sijui. Sasa mimi najaribu simamisha, napiga, ndo jamaa naongeza, ilikuwa FRR hii ya kubeba mchanga hii.
Kama kupatia adabu.
Alafu sasa mabumps jamaa anaruka tu boom, boom. Sasa unajua nimeshikilia mkono moja na nagonga gonga huyu jamaa simame. Sasa niliona huyu jamaa ataniua, haja yake na nitoke kwa hii gari nianguke. Sasa ikabidi mimi nishikilie na mkono yote penye tu itasimamia.
Mpaka penye itasimamia.
Sasa bahati mzuri nikafika Allsopps. Sasa Allsopps nikasikia imekanyagia bumps ya kwanza, trrrr, imekanyaga hivyo. Mimi nikaangalia niko Allsopps. Nikasema nikikanyaga tu ya pili mimi naruka. Kanyaga bumps ya pili nikaruka, nikaanguka mbaya sana kwa barabara. Nikashangaa mimi hapo Allsopps nitaanzia wapi? Nikaingia kwa Nissan hapo inabeba tao. Na mjua sina pesa. Nikaingia kwa hiyo Nissan tukaenda. Nilikuwa tumesema huyu jamaa akiniletanisha sana mimi nitamwachia viatu. Kwa viatu tu ndio nilikuwa nao. Na lazima nifike tao niende ni hasa. Naye Mungu ni nani? Nikapanda hiyo Nissan, jamaa akaitisha watu wengine pesa lakini mimi hakuniitisha. Na nikashuka jamaa hajaniitisha pesa.
Na ukaenda mbio sana usiangalie nyuma, anaweza kuambia hey bro.
Na nikaenda.
So ulitokanga ukiendanga kwenda kabisa.
Nilienda bila kuangalia nyuma. Na nikasema nikisikia tu oya mimi ndio. Sasa nitampea. Sasa nikatembea mpaka Gikomba nikaanza hustle hivyo. Mimi nilikuwa wanaitwaga mabeba. Au kubeba beba ni baba. Na Gikomba huwezi pata pesa mpaka ukuwe na trust. Mpaka ujenge first trust. Ukishajenga trust, mtu anaweza kuachia hata bela 50. Anaenda anajua tu mtu atamrudishia. Unaona? So nikaambiwa hapa Gikomba kitu ya kwanza trust, mpaka ujenge trust kwanza. Mpaka watu wakujue, uongee nao vizuri, usiwahi ibia mtu, ukuwe mtu mwaminifu. Sasa mimi ndio nikaanza kuanza Gikomba, natoka na mbao, 30 jioni nadandia gari kurudi Dandora. Asubuhi nikaogopa kudandia. Sasa nilikuwa na make sure nimeamka saa 10 nimepanda gari na mbao mpaka Eastleigh, alafu namalizia na kutembea. Sasa hivyo hivyo, sasa baada ya miezi, na mjua sasa bado nalala kwa vibanda. Baada ya miezi 2 3 4 nikaanza kujenga trust. So nikaanza kupata kazi kwa wingi. Mtu ananiachia hata bel 5
Alafu unajua kuna watu moja.
kwa na so. Nikapata customer mwingine kutoka Siaya. Alikuwa anakuja hapo Gikomba kila siku. So nilikuwa nambebea mzigo mpaka Country Bus na trolley. Trolley unachukua na 50 bob ya chini.
Country bus ya juu ama ya chini?
Trolley unachukua na 50 bob. Unaona? Ukishachukua trolley na 50 bob, hizo beli nilikuwa nambebea beli 10. Na hapo beli moja ni 50 50 50 50 kutoka Gikomba mpaka Country Bus.
Hapo ndio kuna 500.
Sasa mimi kila Monday alikuwa anakuja kila Monday. Sasa mimi kila Monday nilikuwa najua mimi niko na punch.
Ndio itakusukuma for the 5 days.
Hiyo punch ilikuwa ya kusave ifike do yenye inatakikana nishike hao niache kulala kwa vibanda. So nikasave hiyo punch najinyima mpaka nikafikisha 4K. 4K nikaenda nikapata kanyumba Dandora, kanyumba kadogo hivi. Kanyumba sijui 6 6 by 5 ama 6 by 4. Kale tu kakitanda peke yake na masufuria 2K. Sasa ikabidi nilipe 4K nikaanza maisha.
Deposit.
Hiyo. Sasa bahati mzuri ile nyumba naye Mungu ni nani, nikapata mattress ndani na stove. Sijui mwenye alikuanga hapo alihama akaziwacha.
Ni ule mwenye alitoroka kama hajalipa rent akaona acha niachie.
Kama hajalipa rent.
Kiendanga kwenda hivyo.
Alafu landlord naye pia hakuanga amewahi fungua hapo. In fact alinipeanga tu nyumba akaniambia vunja hiyo mlango, toa hiyo kufuli, ingia wacha maisha. Sasa mimi ile mattress nikaanza nayo maisha, nikasukuma Gikomba ikaendelea kujipa, nikaanza kusave save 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 mpaka nikafikisha kitu kama ngiri 6 hivi. Na nilikuwa na vision, nilikuwa nataka sasa mimi ni expand huko Gikomba. Hii kazi yangu ya beba beba. Nilikuwa nasema kuendea viatu industrial area penye malori za kutoka Mombasa zimeweka hizo bale. Kuleta Gikomba bale moja ilikuwanga 100. Na watu walikuwa wanaenda na mkokoteni. Mkokoteni inabeba bales kama 50. Yeah. Na mnasukuma watu wanne. Unaona? Sasa hiyo 55,000 mtagawana watu wanne karibu 1200 1200. Sasa mimi nikasema mimi hapa nilikuwa na tuktuk. Nilikuwa na tuktuk na nishike hizi matenda. Tuktuk inaweza beba hata bales 50 peke yangu. Kwa hivyo nitakuwa nimeunda hiyo ngiri 5 tu mimi solo peke yangu. Ni mafuta.
Sasa nilikuwa na save save nishike tuktuk.
Uhai tu.
Nichukue ninunue hata kama ni kuchukua kwa loan.
Ununue.
Unaona? Sasa kitu mbaya.
Ile tu inakaa kama truck.
Hii ya kubeba mizigo, achana na hii ya abiria. Hii ya kubeba mizigo mostly inakuanga ya super ya petroli. Sasa corona ikakuja. Corona ikakuja, wakaleta siasa hapo kwa mitumba, wakasema mitumba inatoka China na nini na corona, mitumba ikafungiwa. Tena njaa ikarudi. Nikakula stock, nikakula stock, nikalipa rent, nikalipa rent, pesa ikaisha. Gikomba alikuwa anaenda narudi jioni tu na 40 bob, 30 bob. Mtu mwenye alikuwa anachukuanga beli 50 leo atakuja kuchukua beli moja ama mbili, unaona? Sasa hiyo ilikuwa tu ya kunisustain. Nikashindwa kulipa rent. Landlord akanifungia nyumba. Nikarudi tena kulala kwa vibanda mpaka sasa. Kalala kwa vibanda karibu mwezi. Nikaambia Mungu hapana. Nikaenda church.
Okay, my listener, tuko na part 2 ngori, story ngori kabisa. Oh, story ngori kabisa part 2. So that was been part 1 of the story ye kufika Nairobi na venye amekaa Nairobi. Umesikia hustle zake venye alikuwa anapiga pale Nairobi, kuona venye mambo itaenda. So let's get into part 2, tuone venye mambo itakuwa tena. Aliendeleaje after, because part 2 is more interesting than part 1. Part 2 1 was just introduction, but part 2 more interesting. Please, so subscribe to know to follow for the next part. Welcome my viewer, karibu sana mpenzi mtazamaji kwa part 2 ya story ya how to survive ama surviving on the streets of Nairobi. Part 1 mlisikia venye aliingia Nairobi na venye maisha ilikaa Nairobi kidogo kidogo kwa kibanda akapata place yake, na corona ikapiga sana mbaya sana, life ikarudi chini. So tunaenda kwa part 2 penye aliamua wacha niende church.
Sasa hata kuna kitu nimesahau kuambia kuhusu maisha yenye tulipitia Gikomba. Hakuna kitu mbaya Gikomba kama kuwa mgeni. Unataka kutolewa ugeni. Eh? Unataka kutoa ile uraia. Kuna lori za mahindi hizi ma FRR. Zilikuwa zinaleta mahindi na kutoa tena mahindi. Hii mahindi ya kusiaga hii. Ile lori ilikuwa inabeba mahindi gunia 114. So ile gunia 114 mlikuwa mnachukuliwa watu sita.
Hizo gunia za 90 kg.
90 kg. Mnachukuliwa watu sita. Wawili kwa store wa kuwaekelea, wawili wa kutembea na wawili kwa gari wa kupanga. Sasa omba usiwekwe hapa kwa kutembea. Sasa mi mara yangu ya kwanza day one nikawekwa, ati nimesikia kila mtu anapeangwa tao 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 tao, nikawekwa hapo kwa kutembea. Buda. Na unatoa third floor. Unajua store si ati iko chini, store ni ghorofa, mtu ana haya hata fourth floor huko juu. Mnatoa, unashuka na gunia mahindi 90 kg unaekelewa kwa mgongo.
Na si safari moja.
Si safari gunia 100, hesabu gunia 114 na mko watu wawili.
Na kazi yote ndio mnalipwa tao moja, sio gunia moja.
Tao moja kwa kazi yote. So nyinyi wote watu sita mtapewa tao sita. So gunia 114 hiyo kidivide by 2 utaona kila mtu nilibeba gunia 70. Around 60. Unaona? 60 bags. Na unatoa fourth floor, unateremka hizo stairs, unasikia tu kwa magoti. Sasa mimi nikaenda raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita.
Natetemeka hivi.
Najua hawa Wakikuyu wamesimama tu hapo wanaangalia. Sasa tukisikia Mkikuyu ameanza kuuliza jamaa alikuwa ametusimamia kazi kwa Kikuyu tu. Sasa kitu nilikuwa najua tu kwa Kikuyu ni mwanake. Mwanake huyo. Sasa sema mwanake, sasa wanaongelea mimi ama nini? Mimi naye nilikuwa nimeisha, ningekufa. Imenimaliza. Nasikia tu siwezi hata kitu kingine, lakini ukisikia tu tao. Ukisikia tu tao. Ai.
Inakuamsha.
Inabidi ujitume. Sasa Mkikuyu fulani akasema, huyu kijana atakufia hapa. Huyu ni mgeni. Na mbona mmemweka kwa kutembea? Si mngemweka kwa store ama kwa gari? Ndio huyu Mkikuyu akanihurumia, akabadilishana na jamaa, mimi nikaenda kwa gari na yeye akakuja kwa kutembea. So nilikuwa nimemaliza story ya Gikomba. Sasa tulikuwa hapa, corona imeshaingia,
Umekula stock yote, umekula pesa yote.
nimekula savings yote,
Umerudi kwa kibanda.
nimerudi kwa kibanda. Nilikuwa vile kati ilikuwa corona mzuri, ilikuwa fiti sana.
Hata nilifungua bandi, nilianzisha bandi yangu, nilikuwa na bandi yangu mostly nilikuwa na Wakongo, walikuwa wananipenda, tulikuwa tunaimba imba, tunabukiwa kidogo. Sasa corona vile ilikuja, hao Wakongo tena wakaanza kuanza kutafuta kazi za vibarua. Sasa hawezi kuja kwa bandi, bandi ikaanguka, kazi ikakuwa noma. Sasa mimi nikaambia Mungu, Mungu mimi maisha nilikuwa baadaye nilikuwa nimeokoka. Nilikuwa nimeokoka. Nikaambia Mungu, Mungu hii maisha mimi sitaki. Nikafunga siku 3. Nikasema nataka niende kwa kanisa niombe.
Kanisa yote tu ama ulikuwa unaenda kwa hiyo kanisa?
Nilikuwa na church yangu. Nataka niende kwa kanisa
Church yenye ulikuwa umefungua ama church yenye ulikuwa unaenda? Sema church yako sasa
church yenye nilikuwa naenda.
Okay.
Nikamwambia nataka niombe mpaka mbingu ifunguke. No. Nataka niombe mpaka mbingu ifunguke.
Hivyo unajiambia sasa.
Mpaka Mungu asikie, mpaka Mungu asikie maombi yangu.
Unarekodiwa nini?
No. Sasa hiyo siku nikaenda kwa kanisa usiku kulala. Unajua nimezoea kulala kwa mabanda. Nimeenda kesha. Sasa kufika kwa kanisa nikaomba kwa 10 minutes, kale kajoto. Sasa unajua uko kwa nyumba ndani, kale kajoto kakakuja bwana, nililala hata sikuomba. Nililala, nililala na kuanzia hiyo siku kanisa ikakuwa makao yangu mapya.
Umekubaliwa na wenye kanisa ama hata hawajui kama unaingianga kwa
Hata hawakuwahi jua kama mimi nalalanga kwa kanisa ama silalangi kwa kanisa. Mimi nikakuja na nikalala kwa kanisa kabisa. Sasa nilikuwa naingia kanisa, hapo kwa kanisa ilikuwa kuna mama alikuwanga anapika jirani wa kanisa, yeye ndiye alikuwa anaweka kifunguo ya kanisa. Sasa alikuwa anakuja around saa 2. Kwa na time masaa ya yule mama kufunga. Nakuja saa 2 usiku, namuomba nisaidie kifunguo, nataka kuomba.
Nataka kwenda kuomba.
Naingia hapo ndani napiga piga kelele, asikie tu mtu akipiga kelele huku ndani. Dakika kama 20, alafu najifanya natoka, najifanya nimefinya kifunguo lakini sijafinya. Unaona? Na sifinye kifuli, alafu namrudishia kifunguo. Alafu mimi naenda napiga raundi hivi, narudi naingia kwa kanisa pole pole kama ameshafunga. Nalala. Nitatoka saa 10 asubuhi, naenda sasa nafinya kufuli.
Kabla arudi na unafinya kifungu, unafinya kufuli.
Naenda mpaka Gikomba sasa. Sasa nikafanya hivyo almost 6 months. Kama nalala kwa kanisa, hakuna mtu aliwahi jua nalala kwa kanisa. Hakuna hata mshirika aliwahi jua mimi nalala kwa kanisa. Sasa nguo zangu nilikuwa
Kuosha nguo sasa na kuoga ilikuwa ni aje?
hiyo ilikuwa rahisi. Gikomba kuna bafu 10 bob, sijui siku hizi ni 20 ama nini.
Sasa hizi ni 50 kuomba.
Sasa hii ni 50 koba Gikomba. Hiyo siku ilikuwa 20. Alafu kuna laundry.
Na usiniulize nimejuaje.
Alafu kuna laundry. Laundry unaoshewa nguo na hiyo mashine Gikomba. Ilikuwanga 10 bob kwa nguo kwa hiyo. Alafu pia Gikomba kuna maji, kuna matank, kuna maji ilikuwanga tu hapo unachota unakunywa. Mabesheni ziko hapo. Sasa zingine ilikuwa nabeba kama unavaa nguo mbili, unatoka nyumbani na nguo mbili. Unavaa juu ya ingine, chafu ndani, safi juu. Ufika Gikomba unaingia hapo kwa choo unatoa zile chafu.
Utaosha uanike hapo uzipate ziko kwa mtumba, zinauzwa kwa mtumba.
Hapana. Sasa unajua kuna ile base sasa ya wanaume kutulia sasa. Hiyo ilikuwanga mbali. Hapo sasa ndio unaanika. Hapo ndio unaanika sasa.
Na unaanika ukae hapo ikauke utoke nayo. Sio ukiacha utapata msemo mwingine.
Sio uache. Kwanza ikiwa kitu safi. Sasa nguo zangu nilikuwa nimeweka kwa beshte yangu fulani alikuwa anaitwa Devi. Unajua sasa kwa beshte huwezi enda kulala kila siku. No. Huwezi enda kulala kila siku. Sasa nilikuwa naenda hapo kwa beshte yangu saa ngapi? Kwa beshte yangu hiyo Devi nilikuwa naenda kitu kama Sunday, Saturday jioni. Nalala huko, tunaoga, naoga huko, tunakula huko, Sunday tunaamkia church.
Sunday best umedunga Sunday best kwenda church.
Aye, nilikuwa nimechambua kamera ingine Gikomba trouser ya 100 na kashati ka 50. Lakini kamera ukiniona utafikiria nimevaa long ya 1500 na shati ya 500 na kiatu ya so mbili. Hizo nilikuwa Sunday best. Kila Sunday ni hizo tu. Na nilikuwa nikizitoa naziweka vizuri na naenda kuweka kwa naambia best yangu bwana niende na hizi nguo. So nikaenda hivyo, hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Vitu zangu pia nikapelekea beshte yangu. Sasa kuna siku malaria ilikuja ikanichapa.
Unajua mimi naishi kwa kanisa na ni Tuesday. Na kitambo watu wakuje kanisani ni Sunday. Sasa nikachapa siku ya kwanza, imenichapa hata sijatoka church. Siku ya pili niko tu pale natetemeka, ingefika siku ya tatu hata nilitoka. Unajua niko solo, niko peke yangu hapo kwa church. Sasa bahati nzuri kuna best yangu nilikuwanga naye kwa banda akakuja kunitafuta. Akanipata hapo kwa church. Nikamwambia, "Hey bro, mimi ni mgonjwa." Ambaye umemeza dawa? Nikamwambia hapana, sina hata ya nini ya dawa nyumbani na bado nitaenda hospitali. Akaniambia, "Hii si ni serious." Akanibuyia soda ndogo ya 100. Nikapata tiketi, lakini mama anapata nikapigia. Akaniambia bana, mimi hata sina do, mimi nakusaidiaga bana, nipigie mother. Lakini sasa nyumbani ni ile condition ya nyumbani vile nilikuwa nimeacha mamangu. Nasema hata sitaki kusumbua mama. Ndio yeye sasa ndiye ako na shida hata kuliko mimi. Akaniambia hapana, mpigie tu. Pigia basi mzae. Akamwambia mzae hatusikizani, hata hizi shika simu yangu. Hata akisikia tu ni sauti yangu atapona. Haya, pigia, akanipush tu, pigia mother ama mimi nipigie. Nikamwambia sawa, leta nimpigie. Nikapigia mother yangu, nikamwambia, "Eh bana, niko mgonjwa Nairobi na sina pesa." Mamangu nakumbuka alinitumia 150. Nikaenda nikanunua madawa za 100, hiyo 50 bob. Nikaenda nikanunua chakula choma kama kawa.
Kuchoma kama kawa.
Mimi kukula. Mimi nikarudi on toes. Nikasikia niko poa. Mamangu akanipigia simu akaniambia, urudi nyumbani, curfew inataka kufanya nini? Kuwekwa kabisa, kufunga watu wasitoke na wasiingie Nairobi. Kwa hivyo kuja nyumbani, curfew corona ikiisha utarudi Nairobi. Na mimi sasa hiyo sina kitu, nilitoka nyumbani na mbwembwe. Nilisema nikirudi nyumbani nitarudi na gari nikiwa mtu mkubwa, tena nirudi nyumbani mikono mbili. Hapana, mimi nyumbani siendi. Mamangu akanipush akanipush mpaka akanitumia, mamangu akanitumia 2000. Nikasema nifanye
Kule upande gari.
Kienda Gikomba, kuna mama hapa alikuwa anapenda kunipea advice sana. Huyu mama akani advice, nikamwambia unajua mama yangu anataka nirudi nyumbani na sijarudi, sitaki kurudi. Akaniuliza na baba yako, nikamwambia mimi baba yangu hakuna kuelewana. Alikosananga na madhe, sasa vile alikuwa na mistreat mama yangu, kuna vile tulipitana. Akaniambia baba yako aliwahi kulaani? Nikamwambia yeye aliwahi ongea maneno na vile nimemkataza ku mistreat madhe. Hizi shida zote unapitia ni kwa sababu maneno ya mama yako, ya baba yako. Rudi nyumbani, enda ombe baba yako msamaha, hakikisha baba yako amekubariki ili hata ukirudi Nairobi njia zako zifanye nini? Huyo mama akaniadvise akaniambia, wewe ni kijana mzuri, naona uko na a very big potential, lakini enda tu kwanza tengeneza maneno na baba yako, hata achana na mama yako, enda tengeneza maneno na baba yako. Sasa hiyo ndio agenda nirudi nayo nyumbani. Mungu akasaidia tukaresolve maneno na mzae, ile maneno alikuwa ametamka kwa maisha yangu akaireverse. Nikaanza hustle huko nyumbani, hustle ikajipa, nikaoa, njia zangu zikafunguka tu, unaona. Na mpaka saa hii niko na bizi yangu huku ushago, inaendelea mzuri, niko na familia.
Na hujafikiria kurudi Nairobi tena?
Nasemanga nikirudi Nairobi nitarudi kuajiri watu, si kutafuta kazi.
Sasa hapa kwa church umesema umeishi hapo church for the 6 months, hakuna mtu aliyejua unaishi hapo kwa church, hata pasi yako haijua.
Hapo hapo.
So na bado ulikuwa una pray tu, unaomba God akupatie way forward and all that.
Yeah.
But haikuwa ijipa huko.
Nairobi haiko ajipa. Ndio mimi unaona nili advise vijana. Success is not only found in the city. Any youth listening to me, success, tukue kama Wakikuyu. Wakikuyu watafuti kuenda kwa city. They look for places with opportunity, not cities. Unapata Mkikuyu ameenda hata Garissa kuuza maji kwa sababu anajua maji inahitajika wapi?
Gari.
Garissa. So it is my advice to the youth. Baada ya kumaliza form 4, wacha kuona Nairobi bro.
Panda gari ya kwenda Nairobi.
Kaa nyumbani, angalia ile kitu unaweza fanya. Na wale wenye wako Nairobi, toa hiyo experience yenye uko nayo Nairobi, leta huku nyumbani. Mimi experience nilitoka nayo Nairobi ya kuhustle, biashara, kuandika, ndio nilikuja nika-apply huku nyumbani na ikawork. If Nairobi is not working for you, tafadhali tafuta mashinani, try home. Come and do farming. Lima mashamba huku, panda mboga, supply kule Nairobi. Kuja huku nyumbani, tembea kwa hii misitu, tafuta avocado, peleka Nairobi.
Kuja tafuta manyanya, mahindi, peleka Nairobi huko. Stop, wacha kukwama Nairobi unafanya mjengo. Sasa mjengo unalipa 500 per day. Unalipa nyumba. Kwani huku nyumbani hakuna mijengo? Iko tena mingi sana. Tena unalipa tu the same same 500 na unakaa nyumbani. Hakuna ati mambo ya transport. So me I'd advise any youth living within Kenya, tafadhali stop rushing the city. Kama umejaribu mji umekukataa, rudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Kama Nairobi imekataa, imekataa. Mimi ilikataa, ikakataa, ikakataa na nikaachana nayo. Na kurudi nyumbani nikajaribu na ikajipa. No. Kama jiji imekukataa, wacha kukwamilia jiji. Rudi nyumbani, usiogope ati unarudi bila kitu. Wewe rudi, anza step A. Kama ni kuanza na bodaboda, tafuta nduthi, anza bodaboda, but kuwa na plan yako. Usichape tu bodaboda miaka 10. Wewe kazi yako ni kuringia watu. Wewe nini kama uko nao na experience ya 10 years, kazi gani? Bodaboda ni kazi tu. Bodaboda is just interim job. Unafanya hapo kutafuta way fare. Ingia kwa masacco, save, kopa loan, anza biz yako ABCD. Unaona? Kuna sacco mingi sana huku nyumbani, unaingia tu unaanza kusave, una save, una save, unachukua hata loan ya 10,000. Unaanza kitu yako, unaanza kama ni kinyozi, kama ni car wash. Hiyo ni kitu utakupea at least 500 per day. Na hakuna mtu anakumanage, hakuna mtu anakupush. Unaona? Msifikirie unaweza kuwa with big dreams, but always learn to start small. Unaona? Hata Mungu alikuwa na a very big dream of creating the universe, but he started with what? Separating water, separating light from darkness.
Thank you for the advice. Waiting for part 3 of this story because it's getting better and better every moment. Hey, Buda. Okay. Usitoke bila kusubscribe. Sababu hii ndio hustle yetu sasa hata sisi. Hii ndio hustle yetu, usitoke bila kusubscribe. Sawa, until next time we meet same place same time. Love you all. Amazing, amazing, my beautiful viewer, karibu sana kwa show yetu, show Mtaani, hali inavyofanyika ama jinsi watu wanavyoishi maisha yao kule mjini. Wanasema Nairobi mji wa mawe, mji wa mawe,
Mji wa mawe bana.
Stones, eh?
Ni Kenya mzima tu, si Nairobi peke yake.
Lakini wengi wanasemanga Nairobi ndio kwenyewe mji wa mawe. Have you ever had an experience in Nairobi, like surviving in Nairobi, on Nairobi streets?
Buda. Nairobi si mchezo bwana. Nairobi si mchezo. Na mimi na advice wa Kenya, kama jiji imekukataa, wachana nayo.
Rudi nyumbani.
Rudi nyumbani, kuja ulime, kuja ufanye hiyo biz yenye unang'ang'ana nao Nairobi na I go through. Unaweza ifanya huku Ocha na ipika. Yeah. Because mi Nairobi nilikaa nilihangaika sana, but the moment nilirudi nyumbani nikagundua kumbe nyota yangu iko huku mashinani.
Nyota iko mjini.
Eh, nyota yangu kumbe iko huku mashinani.
So, ukisema uling'ang'ana Nairobi unamaanisha nini? Manake kuna vitu mingi Nairobi, kuna wale.